Kuelekea katika pambano ambalo linawakutanisha watani wa jadi ambako ni kesho ndo ambako pambano hili litapigwa nusu fainali ya pili mara baada ya Sahare All Star dhidi ya Namungo ambako wenyewe wanapepetana hii leo kunako hatua ya nusu fainali ya kwanza. Kwa hiyo Simba dhidi ya Young Africans itakuwa ni nusu fainali ya pili na watakuwa shafahamu wanakutana na nani katika fainali hiyo ambayo itapigwa, na kati ya timu ambayo itapata matokeo mazuri hiyo kesho ndio ambayo itakutana na atakayepata matokeo mazuri katika mchezo wa Sahare All Stars kutoka Tanga, ambako mchezo pia unapigwa pale Mkwakwani Tanga dhidi ya Namungo ambao wenyewe wanasafiri kutokea Lindi kwenda pale Tanga kwenda kukutana na miamba wa soka pia ambao ni wa ligi daraja la kwanza ambao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa mpaka kuweza kufurukuta hapo walipo. Striker wa zamani wa Simba Abdallah Juma amesema katika jambo ambalo pia linamuumiza zaidi mpaka sasa ni kushindwa kucheza pambano la watani wa jadi kati ya kipindi ambacho alicheza Msimbazi. Simba na Young Africans wanatarajia pia kukutana kwa kiasi kikubwa kucheza kesho katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, na hii ni moja kati ya kiu kubwa pia ya mashabiki wa timu zote hizi mbili kuweza kuhakikisha kwamba wanakutana katika mechi hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, na mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na tayari waamuzi wameshakwisha kutangazwa watakaochezesha mchezo huu. Ni waamuzi sita ndio ambao watasimama kwenye pambano hili kuweza kulisimamia ama kulifanyia maamuzi. Sijafahamu bado mwamuzi wa kati atakuwa nani na hajawekwa bayana kati ya hawa sita, na hivyo bado imeendelea kubaki hivyo. Juma alikipiga Simba, namzungumzia Abdallah Juma ambaye alikipiga Simba msimu mmoja nakumbuka na 2012 na 13 kisha kutimkia Mtibwa Sugar. Ameambia pia vyombo vya habari kwamba ni heshima kubwa sana kucheza mechi hiyo ama mechi hizo za watani wa jadi, ingawa pia kwake hakubahatika kucheza, na amesema msimu aliocheza Simba pambano la kwanza alikuwa na jeraha la kifundo cha mguu, hivyo kukosa mchezo huo, huku mechi ya mzunguko wa pili pia hakupangwa kikosini. Hii kitu pia kikaniumiza hadi sasa, kila ikija pambano hizi ama hili la watani wa jadi huwa nakumbuka niliposhindwa kucheza. Unajua ni heshima kubwa sana kuwepo kwenye kikosi kwani mechi hizi huwa zinakutanisha wababe wa soka hapa nchini Tanzania, lakini ni dabi bora pia Afrika Mashariki. Striker huyo pia ambaye kwa sasa anakipiga Mashujaa Football Club amesema kwamba anaamini bado ana nguvu na kwamba siku moja ndoto zake za kucheza pambano hilo zitatimia. Nasema bado nitacheza soka, hivyo sijakata tamaa kabisa, na nina imani kuna siku nitacheza hili pambano, kwani nitapambana ili kiwango changu kiwe sawa na kuweza pia kupata nafasi ya kusajiliwa kwenye hizi timu mbili, na hivyo nikifanikiwa kufanya hivyo, mara itakuwa rahisi kuweza kucheza mpambano huo ambao unakutanisha wababe wa soka hapa nchini Tanzania, lakini ikiwa ndo dabi bora kikiri kwa upande wa Afrika Mashariki. Hata mimi pia nakiri hilo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo uhakika wa namna na jinsi ambavyo ladha ya pambano hili, kila mtu anatamani mara zote awe sehemu ya pambano hili, na kila mchezaji ambaye huwa anakosekana mara nyingi amekuwa akiona kama ameikosa bahati ya kuweza kufanya ama kushiriki katika pambano hili muhimu kubwa na lenye ladha ya aina yake. Na hivyo ndivyo ambavyo nadhani kila mchezaji mara zote anakuwa anatamani. Hata mimi ningekuwa mchezaji kwa soka la Tanzania ningetamani kuicheza dabi, niwe katika timu moja wapo kati ya hizi. Sijajua ingekuwa ni ipi, lakini nadhani ingekuwa ni kiu yangu kubwa pia kuweza kuona kwamba nashiriki ama kuwa sehemu ya mpambano huo ili kuweza kuwa na uhakika pia. Lakini pia Jumapili, yaani kesho, kuna mashaka ya kucheza kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kwa mujibu wa Luke Mal. Lakini pia uhakika wa kucheza kwa Balama Mapinduzi haupo kabisa. Lakini pia Papi Kabamba Shishimbi ambaye amekuwa ni sehemu ya mihimili mkubwa sana wa kiungo ya Young Africans sasa kwenye mapambano makubwa kama ya Simba na Young Africans, na wenyewe pia Hana uhakika kupatikana ama kucheza kwa mujibu wa mwalimu Luke Mal. Kwa hiyo pia inaweza ikaongeza ama ikaondoa chachu ya pambano hili la watani hawa wa jadi hapa nchini Tanzania kati ya Simba na Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba anayekosekana ni Shomari Kapombe Shomi, ambaye yeye anakosekana moja kwa moja kutoka majeraha aliyopata akiwa anacheza na Azam, na alipasha na wenzake pia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima asubuhi na mchana, na ametua pia Dar es Salaam kikosi chake cha Young Africans na ataweza kuwa yuko fiti. Ni swala la kujiuliza kama alifanya mazoezi, dalili zote Jumapili ni kwamba atakuwepo. Je, atakuwa katika vita pia kuhimili vishindo, ama ataweza kuhimili vishindo kutokana na jeraha ambalo analo, au atacheza tu kama sehemu ya nafasi yake, lakini kuhimili vishindo ile mikimbizano na jiuliza, je, itawezekana ama kuna kulazimishana hapa kwenye kucheza, kwa sababu ni mchezaji muhimu pia tunafahamu Niyonzima, lakini unapokuja kwenye mikiki mikiki ya dabi anaweza akatota kutokana na hali ya mchezo huo, mikimbizano ya hapa na pale. Kwa hiyo ni swala la kujiuliza pia kama atakuwa timamu kuweza kuanza katika pambano hilo. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji ambaye hana uhakika kabisa wa kucheza na ilishatangazwa ni Shomari Kapombe, lakini wengine wote wanatajwa kwamba hakuna uhakika wa kuweza kucheza. Lakini pia kupitia Haji Sunday Manara, mkuu wa kitengo cha habari ya mawasiliano Haji Sunday Manara ameweka wazi kuwa mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Young Africans wanahitaji ushindi ili kutunza heshima yao. Amesema baada ya kufanikiwa pia kutetea ubingwa wao ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo, furaha itakuwa maradufu kama tutawatoa Young Africans kuingia fainali ya FA siku ya Jumapili, yani kesho, mara baada ya kupoteza mchezo uliopita alipokutana na italeta picha nzuri mbele ya mashabiki wetu kama atapata ushindi wa na kutolewa. Lakini kuhusu hali ya wachezaji hilo msitie shaka, wako na wameupa umuhimu mkubwa mchezo huu, amesema Manara. Manara amesema pia amezungumza na mchezaji mmoja mmoja kuhusu umuhimu wa ushindi katika mchezo huu na wameahidi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanawapa furaha wana Simba. Tunafahamu mpira una matokeo matatu, lakini Jumapili, yani kesho, tunahitaji moja tu ambalo ni ushindi. Atakuwa na kujitetea kama tutapoteza dhidi yao, amesema Manara. Mara baada pia Manara pia ameiomba bodi ya ligi kupanga maamuzi ambao pia watafuata sheria 17 za mpira na ikiwezekana pia wawe wa tano ili wapatikane mshindi kwa haki. Wamekuwa sita Haji, kwa hiyo pana shaka kabisa, na waamuzi sita kati ya hao ni pamoja na yule wa kutokea Mtwara ambaye mimi na wasiwasi naye kwamba huyu anaweza kuwa ndo mwamuzi wa kati licha ya kwamba bado hajawekwa bayana. Huyu anaitwa Abubakar Mturo kutoka Mtwara, lakini wa pili ni Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida, na Dimu Alois kutoka Dar es Salaam, Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, Franki Komba kutoka Dar es Salaam pamoja na Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam. Wanatimia kuwa sita, lakini kamishna wa mchezo ni Ali Katolila ambaye anatokea Dar es Salaam pia. Pambano hili litapigwa tarehe 12 kesho siku ya Jumapili saa 11 za jioni uwanja wa Taifa, na hao ndio waamuzi ambao watachezesha mchezo wa nusu fainali wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Young Africans, moja kati ya pambano muhimu ambalo litawakutanisha miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania na mengine mbalimbali ambayo yatafanyika kunako pambano hilo. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitapewa umuhimu wa aina yake, na hivyo tunasubiri kuweza kuona kutokana na umuhimu wa pambano hili. Je, timu zote hizi mbili zitaingia na mbinu ya aina gani katika pambano hili? Je, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji pia kutaongeza ama kutapunguza ladha ya pambano hili? Unaweza ukaniambia pia moja kwa moja, na hakika joto na baridi pia. Lakini kumbuka kwamba mashabiki watakaoruhusiwa kuingia katika dimba la Taifa ni 30,000 pekee, tofauti na tulivyofahamu kwamba dimba lile la Taifa linabeba watu 60,000, na hivyo ni nusu ya mashabiki ama nusu ya idadi inayoruhusiwa kuingia ama inayoingia kwenye dimba lile ndio itakayoingia, na hivyo ifahamike na ununue tiketi yako mapema. Leo pia tiketi zinauzwa katika maeneo mbalimbali. Unaweza pia ukatembelea katika maeneo ambayo nimeweza kukutajia kunako taarifa zetu, ama nikutajie tena hapa, ni katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Kuna maeneo ya klabu ya Simba, klabu ya Young Africans, kuna Buguruni Sheli, kuna Tegeta Kibo, kuna Temeke pia Uhasibu na Sigara, uwanja wa Taifa, kituo cha daladala, Mbezi Mwisho Bus, kuna Mbezi Sheli Puma, kuna Ubungo Oil Com, kuna Magomeni Municipal Council, kuna Dar Live Mbagala, kuna Kigamboni Bus Stand, kuna Kariakoo Shell Big Bone, lakini pia kuna ofisi za TFF Karume. Mashabiki 30,000 pekee ndio ambao wataingia uwanjani. Nunua tiketi yako mapema. Lakini viingilio ni VIP A ni 30,000, lakini VIP B ni 25,000, VIP C ama C ni 20,000, lakini mzunguko ni shilingi 10,000. Mchezo unapigwa saa 11 za jioni katika uwanja wa Taifa. Viingilio ndio hivyo. Simba dhidi ya Young Africans, nani ataibuka mbabe? Una nafasi ya kuweza kutabiri matokeo hayo ama kuniandikia hapa moja kwa moja, nitayasoma maoni yako, lakini pia nitakuwa na tazama moja kwa moja. Kumbuka mchezo huu utakujia live kupitia hapa Dream Online TV na mimi moja kwa moja pia, kama mambo yatakwenda vizuri, tutaletewa live hapa ili kuweza kujua pia kwa kiasi kikubwa unafikiwa na ladha yote hii na kwa kiasi kikubwa hii na kufikia moja kwa moja. Simba na kikosi bora kuliko Young Africans, na unaweza kujiuliza na kwa mawapi pia kuelekea kwenye mchezo huu, lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji pia kwa upande wa Young Africans, hakuna ubishi pia kwamba Simba ina kikosi bora kuliko Young Africans. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja, Simba imetimia kuliko Young Africans, ila mara mbili zote msimu huu Simba imeshindwa pia kutumia ubora wake kuifunga Young Africans. Unadhani kwa nini? Hii inamaanisha kwamba kushinda derby ni zaidi ya kuwa na timu bora. Hili ni ndilo jambo pekee ambalo lilowapa nguvu Young Africans kuelekea kwenye mechi ya kesho. Awamu hii timu bora itafungwa tena au timu bora itashinda? Moja kwa moja pia unaweza ukajadili moja kwa moja kuanzia hapo, alafu tukajuzana mengi mbalimbali. Baadhi ya details mbalimbali pia zinapatikana pale Instagram kwenye page yetu ya Dream Online TV, unaweza ukazipata pale moja kwa moja live, lakini pia ukapata baadhi ya data ikiwemo viingilio, lakini pia kuweza kufahamu au kujikumbusha pia kuhusiana na waamuzi, iko pale moja kwa moja. Unaweza ukatembelea pia ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tukashare vingi ambavyo kwa kiasi kikubwa vinachukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka hapa nchini kwetu Tanzania, barani Afrika, Afrika Mashariki, na kwa kiasi kikubwa tukaweza kufahamishana. Kumbuka Simba ameshakata tiketi ya kutinga kunako michuano ya kimataifa mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo, na hivyo pia wana kazi ya ziada pia kuweza kushinda mchezo huu ili kuweza kutinga katika fainali ambayo itakutanisha kati ya atakayeshinda hii leo Sahare All Stars, lakini pia Namungo Football Club kutoka pale Lindi. Karibu nikukaribisha wakati mwingine tena.